Naam, mtazamaji, muda huu ni wasaa wa Shirika la Nyumba la Taifa ambapo tunakuletea kipindi cha Maisha ni Nyumba. Ni kusalimu mtazamaji popote pale ulipo na karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Ni kipindi ambacho huandaliwa na shirika lako pendwa la nyumba na ukujia muda na wakati kama huu. Nami nayezungumza nawe naitwa Domina Rwemanyila. Kwa niaba ya wenzangu tunaoshirikiana kuandaa kipindi hiki, karibu tuwe sote. Leo kipindi chetu kiko katikati ya jiji la Dar es Salaam, jirani kabisa na ukumbi maarufu sana wakati huo, nazungumzia Avalon Cinema, na karibu kabisa na kanisa kuu la Mtakatifu Yosef jijini Dar es Salaam, pia jirani sana na benki ya TIB wakati huo. Na uzungumzia mkoa wa NHC Upanga ulioko jirani kabisa na barabara ya Samora katika jiji la Dar es Salaam. Leo kipindi chetu tuko katika mkoa wa Upanga. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa huu, ndugu Repson Yosia. Pamoja na mambo mengine ambayo tutauangazia katika mkoa wa Upanga, tutajikita zaidi katika suala zima la malimbikizo ya kodi. Utakumbuka kwamba Shirika la Nyumba la Taifa liko katika mkakati wa ukusanyaji wa madeni kwa wale wateja ambao wamekuwa wakilimbikiza madeni yao, na miezi miwili imetolewa. Ulikuwa ni mwezi Novemba na sasa Disemba ambao unaelekea ukingoni katika ile miezi miwili iliyotolewa. Jiunge nasi uweze kufahamu mengi kutoka katika mkoa huu wa Upanga. Repson, karibu sana katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo.
Asante dada Domina.
Awali ya yote, nikupe nafasi ya kumwelezea mtazamaji wetu anayetutazama kwamba tunapozungumzia Shirika la Nyumba la Taifa na kuwa na mikoa takribani 23, mmojawapo katika jiji hili la Dar es Salaam ni Upanga. Tunauzungumzia mkoa wa namna gani?
Kwanza nikukaribishe ndugu mtangazaji na mkoa wa Upanga ni mikoa ambayo ni mikubwa kati ya mikoa kama uliozungumza hiyo, na ndio mikoa ambayo inategemewa haswa kwa shirika la nyumba kwa kuingiza kipato kikubwa kinachotokana na makusanyo ya kodi ya upangishwaji ya nyumba. Mkoa wa Upanga kiujumla unamiliki maeneo ambayo ni kama Seaview, Alkana, Upanga, ile maeneo ya Mindu kule, Undali na kadhalika.
Umetueleza kwamba ni mkoa mmojawapo mkubwa kati ya mikoa 23 ilionayo Shirika la Nyumba la Taifa. Nini hasa ambacho kimo ndani ya Upanga mpaka kikapelekea kuwa mkoa mmojawapo mkubwa kati ya 23?
Kiujumla huu mkoa wa Upanga ulikuwa ni mkubwa zaidi ya hapo. Ulikuwa umeunganishwa na huo mkoa wa sasa ambao tunasema ni Metro, lakini baada ya kuona ufanisi na utendaji wake unapungua kwenye kukusanya kodi, management iliamua kuutenganisha, kutengeneza mkoa mwingine ambao unaendeshwa kwa taratibu kama sehemu zingine na kuweza kubakiza eneo fulani ambalo bado ni kubwa pia kwenye kutuingizia kipato kikubwa cha shirika. Kwa hiyo tunapozungumzia ukubwa ni kwamba eneo la Upanga limebakia na maeneo ya nyumba za makazi kwa asilimia almost zaidi ya 95 na maeneo asilimia 2-3 hivi ni maeneo ya biashara, wakati majirani zangu wale wamepewa maeneo zaidi ya kibiashara.
Na baada ya mchanganuo huo, kuna tofauti yote ambayo imejitokeza katika hilo?
Utofauti huo upo. Sisi tunadili sana na nyumba za makazi kama nilivyosema hapo awali, na wenzetu wanadili na nyumba za biashara zaidi. Sasa tukizungumzia katika ufanisi na utendaji, ni kweli utendaji sasa umeweza kupungua kwa sababu tulikuwa tuna nyumba zaidi ya 4,000, wapangaji zaidi ya 4,000 na sasa tumebakiwa na wapangaji almost zaidi ya 1,800 na zaidi, japo hawafiki 2,000 3,000. Sasa ukiangalia katika utendaji wa kazi na kuweza kufuatilia hayo makusanyo ya kodi, inatuia urahisi zaidi kuliko hapo awali.
Mkoa wa Upanga kwa sasa unakusanya kodi kiasi gani, ikiwa tofauti na hapo awali kabla ya baadhi ya majengo ya biashara na nyumba za makazi kumegwa kupelekwa Metro?
Mkoa wa Upanga kwa sasa unakusanya billing yao kwa mwezi ni 1.6 bilioni 1 milioni 168 67, inategemea hapo kwa mwezi, kwa maana ya kwamba kuna wakati kuna wateja wanaingia, kuna wengine wanatoka, Kwa almost bili inacheza kwenye bilioni 1.167.
Tujikite sasa katika lile lengo kuu la shirika kwa wakati huu kwa upande wa kodi, kuhakikisha sasa wapangaji waliokuwa na malimbikizo ya kodi wanalipa kodi zao kwa wakati. Hili kwa upande wako limekaaje?
Kiujumla, wapangaji wengi tulionao wanajitahidi kulipa kodi zao kwa wakati, lakini changamoto huwa hazikosekani. Wanajitahidi, kwa mimi ninavyoona wanajitahidi, lakini tunajitahidi na sisi kuwasukuma waweze kutimiza wajibu wao wa kulipa kodi kwa wakati.
Na mpaka sasa mkoa una malimbikizo ya kodi kiasi gani? Sasa
Mpaka sasa leo hii tunapozungumza, mkoa una malimbikizo ya kodi ya 4.5 billion
ni zaidi ya shilingi bilioni 4, si ndivyo?
4 ya point tano.
Unadhani ni sababu zipi zimepelekea malimbikizo haya kuwa makubwa kiasi hiki?
Oh, malimbikizo haya makubwa yanatokana na watu kutelekeza nyumba la kwanza, lakini pia kampuni na pia kampuni za zilizokodi kwenye maeneo ya kibiashara na zenyewe zinatelekezwa, watu wanaondoka bila kutoa taarifa, na mwisho wa siku unakuta kuna madeni yamebaki, lakini kuna watu ambao wamefariki. Pia kuna watu ambao unakuta tu bahati mbaya biashara ni mbovu na nini, kwenye kulipa inakuwa ni ugumu. Kwa hiyo unakuta kuna accumulation ya amount ambayo inafika mpaka 4.5 billion. Lakini ndani ya 4.5 billion hayo ni madeni ambayo yamejumuishwa wale wapangaji waliokuwepo na wapangaji ambao wameshaondoka kwenye nyumba. Kwa mfano, kwa sasa tuna wapangaji waliopo ambao deni lao ni 1.4 B na kilichobaki ambacho ni 3.1 B ni wapangaji ambao walishakuwa wameondoka, ambao kwa kilugha ya kigeni tunaita ni externant.
Lakini imeonekana sasa waliopo deni ni kubwa zaidi kuliko walioondoka. Unadhani ni sababu zipi zinapelekea hili? Ni kwamba mkoa hamjafanya jitihada za kutosha kuhakikisha mnakusanya kodi hii kwa wakati, mnakusanya kodi hizi ipasavyo ili kuweza kuondokana na ili deni kubwa lililopo nje kwa wapangaji.
Ya, ukiangalia hapa mpaka sasa deni tumesema limebaki 4.5, lakini awali kabla ya matangazo ya kuhamasisha na watu waweze kulipa madeni yetu tulikuwa tuna deni lililokuwa linafikia takriban ya 4.9 B, lakini mpaka sasa limeweza kupungua mpaka kufika 4.5 B, na kupelekea huku kumetokana na namna gani shirika tumejipanga kuweza kuyadai hayo madeni yetu. Lakini katika hii 4.5B au 4.9B kabla kulikuwa na madeni ya wapangaji waliopo na wapangaji ambao hawako kwenye nyumba kwa sasa. Kwa mfano, wapangaji waliopo wakati ule ilikuwa ni 1.67B, na sasa wapangaji waliopo baada ya kuhamasisha na kuwakumbusha watu wajibu wao wa kulipa madeni imeshuka mpaka 1.4B kwa wapangaji waliopo, na wapangaji walioondoka ilikuwa ni 3.3B, na baada ya kuhamasisha na mpaka sasa tuna 3.1B. Ukiangalia hapo ndo tunakwenda kuangalia deni letu limepungua kwa 0.4B.
Hongereni sana kwa jitihada ambazo mmefanya na hadi kufikia kupungua kwa deni hili. Lakini hebu tusaidie, ni njia zipi hasa ambazo mmezitumia ili kuweza kukabiliana na hawa walioko ndani na wale waliokwisha toka kuweza kulipa malimbikizo yao?
Ninashukuru kwa swali zuri, lakini mbinu tuliyotumia mpaka deni hili linaanza kupungua kidogo kidogo. Kwanza tukianza kuangalia toka tumetoa kama shirika limetoa ile grace period ya kipindi ambacho watu wanatakiwa walipe haya madeni yao ni kipindi cha miezi miwili, na hiyo miezi bado haijatimia.
Ndio.
Ndani ya mwezi mmoja ukiangalia hapa tumejitahidi kukusanya milioni 400 plus. Mbinu tulizotumia ni kwamba tunajitahidi kuwakumbusha, lakini tunaomba watu wafike, tuwape namna gani ya kuweza kulipa ili wawe wanalipa kwa kiwango ambacho kitawapunguzia na wao maumivu, lakini tunachohitaji sisi ni mtu aweze kulipa na kulimaliza deni lake.
Na katika hili mwitikio ukoje? Tuwazungumzie wale ambao hawapo ndani ya nyumba hivi sasa au hawapo katika majengo ya biashara kwa muda huo.
Ni changamoto sana Kumshawishi mtu ambaye tayari alishaondoka kwenye nyumba aweze kulipa deni lake la wakati huo, lakini tunajitahidi pia kuwaelimisha na kuwaita, kuzungumza nao in a polite way, kwa sababu kuna sheria na taratibu ambazo zinaweza zikatufanya tuweze kukusanya ile pesa. Sasa kabla hatujafika huko, tunawaita, tunakaa nao chini. Kuna wengine wanakaidi, lakini kuna wengine wanatupa namna nzuri ya kuweza kuclear madeni yao.
Na kwa upande wa hawa ambao wako ndani,
Hawa waliopo ndani nadhani ni sheria na taratibu zitafuatwa ili waweze kulipa madeni yao, lakini kwa kiwango kikubwa tunaona wanajitahidi kusogea na kufika ofisini na kuweza kujieleza wataweza kulipa kwa mtindo gani, na sisi tunawapa mawazo ya kuwasaidia, tunawasaidia kwa namna gani.
na mpaka sasa katika hili, natumai Upanga ni moja ya mikoa mikubwa kama ambavyo umetueleza hapo awali, na wapangaji wamekuwa wakitoa ushirikiano kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kukamilisha haya malimbikizo ya kodi ambayo wamekuwa wakidaiwa. Lakini hebu tuangalie hawa wapangaji ambao tunawazungumzia katika mkoa wenu huu wa Upanga. Taarifa hasa wanazipata kupitia wapi kwamba zoezi hili lipo linaendelea na inanipasa nikamilishe ndani ya kipindi tulichopewa?
Tunatumia hizi media platform kuweza kuhabarisha hizo taarifa za namna gani ya kuweza kulipa hayo madeni yetu, lakini pia tunatumia njia ya kuwaandikia notes ikiwajulisha wanawajibishwa au kuwakumbusha kulipa kodi zao kwa wakati. Tunaenda kuwatembelea nyumba na hadi nyumba, yani tunaita door to door. Ukitoka hapo tunawapigia simu. Kwa taarifa kiujumla, wapangaji ukianza kuangalia wanajua na wanazipata kwa wakati, na wengi wao wana response kwa haraka sana.
Na tangu mwanze kwa zoezi hili, je, kuna baadhi ya notisi ambazo mmekwisha zitoa?
Ni nyingi sana, ni nyingi sana, notices zimekuwa ni nyingi sana, na watu wamejitahidi kulipa kodi, kuclear madeni yao. Kwa mfano, kulikuwa na mteja mmoja, sitaweza kumtaja jina, tulikuwa tunamdai almost milioni 16 na akaweza kuclear deni lake lote, na akaja kuniambia, bwana, nimemaliza, sitaki matatizo.
Yeah, ndio.
Huyo wa kwanza. Wa pili amelipa, alikuwa anadaiwa milioni 13, ka-clear deni lake lote. Kwa hiyo wanajitahidi kwa kiwango kikubwa sana.
Muda ambao umetolewa huu kwa hawa wapangaji kuweza kulipa madeni kama ambavyo umetuainishia mifano miwili waliokuwa wakidaiwa na sasa wameweza kuclear madeni yao, unadhani ni kwa nini sasa watu hawa wamekuwa na changamoto kubwa ya kuto kulipa kwa wakati, ili hali mtu kapewa muda wa miezi miwili, lakini hata hiyo miezi miwili haijafika tayari amekwisha kulipa kodi?
No, wengine tunaweza tukasema kuna wapangaji, unajua unapokuwa na wapangaji wengi, kila mtu ana hulka yake na tabia yake. Mwingine huwa anapenda mpaka kuwe na force inatoka nje kama hivi ya kuhamasisha, kufatwafatwa nini, ndo anaweza akailipa.
Kufatwa fatwa
Na sio kwamba mtu unaweza kukuta hana uwezo, uwezo unaweza kuwa nao, lakini pia tuna wateja ambao kweli kiukweli hawana uwezo, tunaenda nao hivyo hivyo kwa kuvumiliana, lakini wengine wanaonekana tu hata machoni na biashara zao nini, lakini unakuta tu mtu anataka mpaka upate shida kuweza kumdai. Na ukienda we just imagine mtu anadaiwa milioni 16, si hela ndogo, ni hela nyingi, lakini ukienda pale umeenda na dalali labda na court brokers wale, unakuta muda huo huo anakulipa hiyo hela.
nyingi.
Sasa ukiangalia kwa kawaida ni kwamba ni mtu anataka ashurutishwe alipe, lakini kiujumla wateja wengi wanajitahidi kufuata taratibu na sheria na miongozo iliyopo ya shirika la nyumba.
Ili hilo lisiweze kujirudia tena, ama hili tuweze kulitokomeza kabisa, mkoa wamejipanga vipi katika hili?
Kama mkoa tumejipanga kwa maana ya kwamba sasa hivi kila mtu asiyelipa kodi tutakuwa tunaenda naye sambamba, kwa maana ya kwamba umelipa kodi mwezi huu, hujalipa mwezi unaofuata, sisi tuko na wewe. Mpaka hii tabia ya kutokulipa, mazoea ya kutokulipa kodi ipotee, ili mtu ajue wajibu wake wa kulipa kodi. Lakini pia tunajitahidi kutumia hizi simu zetu kuwapigia. Ninachofurahi ni kwamba watu wanapokea positively na wanawajibika kwa asilimia kubwa, japo changamoto pia hazikosekani. Kwa hiyo tunajitahidi pia. Kuna watu wengi hawajui, tuseme hawatambui maana ya mikataba tuliyoingia nayo.
Sasa tutajitahidi pia kutoa elimu na wajibu wa mikataba na namna gani ya kuifuata hii mikataba ambayo tumekubaliana kwenye huu upangishwaji wa nyumba.
Una wito gani kwa wapangaji ambao wamekuwa na tabia ya kulimbikiza kodi? Kwanza kwa hao, alafu baadaye utueleze kwa wale ambao wamekuwa ni wema kabisa, najua wajibu wake kwamba anapaswa kulipa kodi kwa wakati.
Na washauri wapangaji wajue wajibu wao kwa mujibu wa mkataba walionao, kwa maana kwamba wajue kulipa kodi kwa wakati. Kitu chochote wanachotakiwa kukifanya kwenye nyumba lazima watoe taarifa na kadhalika. Ni washauri sana sana tusiingie kwenye migogoro ya kuanza kuandikiana notes, kuwakumbusha, kuwafanya nini. Inakuwa ni jambo ambalo halipendezi, na sisi huwa hatupendi, lakini tunawajibika kuwafuatilia kwa sababu hawalipi kodi zao kwa wakati. Akiujua mkataba wake unamhitaji kufanya nini, nadhani itakuwa inapendeza zaidi.